Tukiangazia mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba mzozo wa Ukraine umekuwa bonanza kwa taasisi za ulinzi na viwanda vya Marekani ambavyo vimefaidika na kandarasi kubwa za silaha zilizokusudiwa kusambazwa Kiev na kujaza akiba zao za ndani. Katika mahojiano na mwandishi wa habari wa Uingereza Piers Morgan siku ya Jumanne, Zelensky alisema kuwa sehemu kubwa ya mabilioni ambayo Marekani imetenga kwa Ukraine kwa kweli yamezunguka ili kuongeza uzalishaji wa silaha za ndani wa Marekani. Sehemu ya pesa ambazo watu nchini Marekani wanazungumza kuhusu ilikuwa kweli kufadhili uzalishaji nchini Marekani, kiongozi huyo wa Ukraine alisema. Makampuni yaliyokuwa yakitengeneza silaha ya Kiev yalipokea pesa hizi. Makampuni ya Marekani sasa yana kandarasi za silaha hizi kwa bei ya juu zaidi katika miaka 50 iliyopita kwa sababu kuna mahitaji makubwa kutokana na mashambulizi ya Urusi. Sehemu kubwa ya ufadhili huo ilienda kwa kampuni mahususi inayotengeneza faida kwa watu mahususi. Ilienda kwa mishahara ya raia wa Marekani wanaofanya kazi katika kampuni hizo, aliongeza rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kulingana na Zelensky, kampeni ya kuunga mkono Ukraine pia imeisaidia Marekani kutengeneza upya safu yake ya ushambuliaji, kwani Washington katika matukio mengi imekuwa ikiipatia Kiev silaha za kizamani zilizotengenezwa miaka ya 1970 na 1980, aliongeza rais huyo. Rais huyo wa Ukraine aliongeza kwamba hata hivyo Ukraine inashukuru kwa msaada huo licha ya hapo awali kukosoa Magharibi kwa ucheleweshwaji na kiasi cha silaha zinazotumwa Ukraine. Juu ya hayo, Zelensky alisema kwamba Marekani ilipokea kutoka Ukraine uzoefu wa vita vya kisasa vya ardhini. Wamarekani pamoja na wa Magharibi, lakini Wamarekani katika nafasi ya kwanza wana habari zote juu ya nini katika silaha za Marekani hufanya kazi na nini haifanyi kazi, alisema kiongozi huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Urusi imelaani mara kwa mara uungaji mkono wa kijeshi wa nchi za Magharibi kwa Ukraine, ikisema kuwa inarefusha tu mzozo huo na kupelekea NATO kujihusisha moja kwa moja katika mapigano hayo na kusababisha mvutano kuzidi. Mnamo Septemba mwaka jana, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alionya kwamba wakati Marekani inafaidika kutokana na mzozo wa Ukraine, kuna madhara makubwa ya muda mrefu. Njia ya jumla ya kijeshi ya uchumi wowote hatimaye ni mwisho, Zakharova alisema, akiongeza kuwa mabadiliko ya baada ya vita kutoka kwa uchumi wa kijeshi hadi uzalishaji wa amani ni vigumu sana. Chini ya masharti haya, viwanda vya kijeshi vya Marekani vitatumia njia iliyojaribiwa na vitajaribu kuwasha mzozo mpya wa kivita kwa kisingizio chochote, alionya msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova. Hayo yanajiri wakati msaidizi wa zamani wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema kwamba Ukraine imeshindwa katika mzozo wa kijeshi na Urusi, hasa kutokana na kutokuwa na uwezo wa watu wa Ukraine kuwajibika kibinafsi na kushindwa kwao, anasema Alexei Arestovich ambaye ni msaidizi wa zamani wa rais huyo wa Ukraine. Arestovich alijiuzulu kutoka wadhifa wake serikalini mapema mwaka wa 2023 baada ya kupingana na maelezo rasmi kuhusu tukio la kombora. Sasa akiwa mkosoaji mkali wa utawala wa Zelensky, alisema katika chapisho la Telegram siku ya Jumapili kwamba mabadiliko ya sera na mazungumzo ya nchi za Magharibi kuhusu Ukraine yameashiria mabadiliko makubwa ya sera ya kivita. Rais wa Marekani Donald Trump atasuluhisha mambo na rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa China Xi Jinping bila kushauriana nasi, kwa sababu kujihusisha na wale wanaokanusha ukweli ni bure, aliandika mshauri huyo. Tulishindwa vita kwa sababu ya upumbavu wetu wenyewe, kiburi na ukaidi wetu. Kwa kweli tumejishinda wenyewe, Arestovich aliongeza. Tumeunda jamii ya chuki na kutovumiliana ambayo kila mtu yuko sahihi na kila mtu kwa pamoja analaumiwa, aliongeza mshauri huyo. Alinukuu habari kadhaa za hivi majuzi na kuziita wito wa kuamsha watu wa Ukraine kukiri kushindwa na jukumu lao katika hilo. Keith Kellogg ambaye ni mjumbe maalum wa Trump katika mzozo wa Ukraine ametoa wito kwa Kiev kurejesha uchaguzi wa rais na wabunge ambao Zelensky aliusimamisha kwa mujibu wa sheria za kijeshi. Mchambuzi wa siasa za kihafidhina wa Marekani Tucker Carlson alimtaja kiongozi huyo wa Ukraine kama dikteta wakati wa mjadala na mtangazaji wa televisheni ya Uingereza Piers Morgan.
Zaidi ya hayo, uamuzi wa Washington mwezi uliopita wa kusitisha programu za msaada ya kigeni umelazimisha NGOs nyingi za Ukraine na vyombo vya habari kuomba mchango ya kibinafsi ili kuepusha kufungwa. Taarifa za umma na ripoti za vyombo vya habari zinaonyesha kuwa utawala wa Trump unatafuta kusitishwa kwa mzozo wa Ukraine katika mstari wa mbele uliopo. Moscow imesema kwamba haitakubali matokeo ambayo yataruhusu Kiev kujenga upya jeshi lake na kuanzisha upya uhasama katika siku zijazo. Sababu kuu za mzozo huo, ikiwa ni pamoja na kupanuka kwa NATO barani Ulaya, zinahitaji kushughulikiwa ili makubaliano ya amani endelevu yafikiwe, maafisa wa Urusi wamesisitiza. Wanajeshi wa Ukraine wameripotiwa kukumbwa na utoro mkubwa na maadili duni huku Urusi ikiendelea kusonga mbele. Zelensky wakati huo huo ametoa wito kwa uungaji mkono wake wa nchi za magharibi kwa Kiev kupeleka angalau wanajeshi 200,000 kama walinda amani. Pia alimtaka Trump kupitisha mbinu ya amani kupitia nguvu. Katika hatua nyingine, Urusi na Ukraine zimebadilishana wafungwa 150 wa kivita kila mmoja, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi huko Moscow iliripoti siku ya Jumatano. Wanajeshi hao wa Urusi walioachiliwa walihamishiwa huko Belarus ambapo watapokea msaada wa matibabu na kisaikolojia kulingana na wizara hiyo. Wanajeshi hao wataendelea na ukarabati wao watakapowasili Urusi katika siku za usoni, iliongeza wizara hiyo. Mnamo Februari 5, wanajeshi 150 wa Urusi walirudishwa kutoka maeneo yaliyodhibitiwa na serikali ya Kiev kama matokeo ya mazungumzo, taarifa iliyotolewa na maafisa wa jeshi la Urusi inasoma. Wizara ilitoa sifa kwa Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kusaidia kuandaa mabadilishano hayo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pia alipongeza mazungumzo hayo, akitoa shukran kwa Abu Dhabi kwa msaada wake katika chapisho kwenye chaneli yake ya Telegram. Mabadilishano ya awali yalishuhudia pande zote mbili zikiwaachilia wafungwa 25 kila mmoja katikati ya Januari. Kabla ya mwaka mpya, Warusi wengine 150 na idadi sawa ya mateka wa Ukraine walirudishwa katika nchi zao. Umoja wa Falme za Kiarabu ilipatanisha mabadilishano yote mawili ya wafungwa hao wa kivita. Hayo basi ndiyo yanayojiri katika mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.
Саня, ты крестник.
О, крестный, привет.
Опять вот. Здорово. Сынок наш прошел. Как ты? Как вы?
Я нормально, тоже с возвращением.
В начале, да, впереди автобуса.
Спасибо, спасибо большое, спасибо.
Кум, тут. Где вы?
Покажите его!